Nishati ya umeme ni miongoni mwa nguzo muhimu katika kuchochea maendeleo ya nchi na mtu mmoja mmoja. Kukosekana kwa nishati hiyo kunaleta athari kubwa katika suala la maendeleo. Hivi karibuni wananchi wamekuwa wakilalamikia suala la kupunguzwa kwa kiwango cha umeme wanachonunua.
Kwa mtu unafanya mahesabu kwa wiki au kwa mwezi, mimi nanunua umeme wa shilingi mfano shilingi 10,000. Ukinunua umeme wa shilingi 10,000 zinakuwa unit zinahesabika. Lakini sasa hivi ukinunua umeme wa shilingi 10,000 unakuta unit zishashuka, ushapunguza grade. Ile amount ya pesa, ina maana kama mfano ulikuwa unatumia 10,000 kwa wiki ya umeme, sasa hivi unatumia over 10,000. Kwa hiyo unakuta kiwango cha pesa kimeongezeka, maisha yamepanda kidogo.
Kwa hiyo swala la umeme bana lizingatiwe kwa kiasi fulani. Tunaumia wananchi, tunaumia hasa kutokana na pirika zetu, ushanifahamu, kutokana na kazi zetu. Kwa bili si kazi zetu, lazima umeme utumie kwa siku, lazima utumie, huna sababu. Umeme ndo kila kitu.
Kufuatia malalamiko hayo, Azam News imefika Shirika la Umeme Zanzibar na kuzungumza na meneja mkuu wa shirika hilo Haji Mohamed Haji, ambaye analitolea ufafanuzi suala hilo.
Kimsingi hakukuwa na zile unit ambazo zimekatwa kimsingi, lakini ni gharama ile ile halisi ambayo imetumika. Sasa pale pamoja na shilingi 66, 266 pia tunatoza kodi ya mapato, I mean kodi ya VAT, na vile vile tunatoza infrastructure fee kwa ajili ya miundombinu. Sasa hizi ndo gharama halisi ambazo zinatumika. Sasa huko mbele tumejipanga kwamba mteja ataponunua umeme kupitia hawa wadau wetu atapata punguzo zaidi, kwa sababu wao tumewataka watoe punguzo.
Takriban watumiaji wadogo wa umeme 320,000 na watumiaji wakubwa 970 wanatunufaika na huduma za umeme zinazotolewa na Shirika la Umeme Zanzibar. Kutoka visiwani Zanzibar, Naima Haji, Azam News.